Asante sana. Kwanza kabisa kwa niaba ya uongozi mzima wa benki ya NBC, asante. Kwa niaba ya uongozi mzima wa benki ya NBC, mkurugenzi wetu mtendaji Bwana Theobert Sabi na bodi ya wakurugenzi, nianze kwa kuwakaribisha waandishi wa habari wote, ambapo leo sisi kama wadhamini tunataka kuungana na klabu ya Young Africans, Tanzania Football Federation TFF pamoja na bodi ya ligi kuzungumzia maandalizi ya sherehe za ubingwa. Lakini kabla ya yote niwapongeze klabu ya Young Africans kwa kuwa mabingwa kwa mwaka 2023 2024 ambao ni msimu wa tatu mfululizo na mara 30. Benki ya NBC imeendelea kuonyesha dhamira yake kwenye uwekezaji wa michezo kwa kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 32.6 kwa miaka mitano, ambayo ni uwekezaji mkubwa kabisa kwa kutokea kwenye ligi ya michezo Tanzania. Uwekezaji ambao ni zaidi ya ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia inahusisha Championship ambayo ni NBC Championship na ligi ya vijana NBC Youth League. Tunajivunia uwekezaji huu kwa sababu kwa kiasi kikubwa kimesaidia kwenye kutengeneza ajira. Benki ya NBC ni muumini mkubwa katika kusaidia vijana kupata ajira zao, lakini pia tunasaidia katika ujumuishi wa fedha, financial inclusion, kwani kupitia uwekezaji huu tumetoa bima kwa wachezaji na familia zao, lakini pia tumesaidia kufungua akaunti na kupata huduma zingine za kifedha. Lakini pia tumestawisha mlolongo mzima wa fedha ambao katika biashara zote zinazohusiana na mpira. Kwa hiyo sisi tunajivunia uwekezaji huu kwa sababu umekwenda zaidi ya malengo yetu ambayo ni mpira tu. Jambo kubwa ambalo nataka nilizungumze hapa, Jumamosi hii tarehe 25, benki ya NBC tukiwa mdhamini mkuu tutaungana kama nilivyosema na klabu ya Yanga, TFF na bodi ya ligi kufanya sherehe za ukabidhi kombe. Maelezo mengi mwenzetu ALLY Kamwe atazungumza hapa kama msemaji wa klabu ya Yanga, lakini sisi tuseme kama wadhamini tunaunga mkono, lakini tunaposherehekea tukio hili tunaendelea kuwakaribisha kutumia huduma zetu kama benki ya NBC. Sisi ni benki, tunasema ni fully fledged bank, tunatoa huduma zote za kibenki ambazo ni kupitia matawi, wakala, huduma za NBC kiganjani ambayo ni mkononi na NBC Connect ambayo ni ya kwenye internet. Kubwa zaidi pia kwa wanachama wa klabu ya Yanga ni wakaribishe kutumia kadi yao ya mwananchi ambayo ni kadi inasaidia kuweza kulipia malipo yako ya wanachama. Kwa kutumia shilingi zako 34,000 utaweza kupata kadi hii, na siku hii ya event ya hii sherehe kubwa tutakuwepo kwenye activation yote, kwenye parade kuweza kufungua akaunti hii. Mwanachama mpenzi wa klabu ya Yanga, sasa ni muda wako wa kuwa mwanachama ili uweze kufanikisha hili. Kadi hizi pamoja na kwamba zinatumika kwenye maeneo yote yenye matawi yetu na mtandao wa Visa, lakini pia ziko powered na N-card. Kwa hiyo unaweza kununua tiketi za mechi kwa kutumia.